Helen. Jamani shoga yangu.
Irani.
Niambie.
Poa, mambo?
Safi.
Mzima wewe?
Mzima za kwako?
Nzuri.
Nipotea.
We, sikushindi wewe.
Mimi nipo tu na harakati za mjini, sinajua tena. Vipi huku nako?
Yaani nikuulize wewe huku vipi?
Naenda hapo mbele hapo kuna mishe.
Mimi huu ndo mtaa wangu. Nakaa nyumba ile pale.
Hey.
Mimi huku nimeolewa.
Umeolewa?
Nimeolewa ndio.
Mbona umeninyima harusi yako?
We mwenyewe ulikuwa upatikani. Nimekuja kwenu mara mbili mbili dada. Mamako ananiambia saizi utampata wapi ya Irani wewe? Uko Bongo. Mamako kaniambia uko Dar es Salaam.
Kweli besti, nilienda kikazi kule. Lakini nimerudi, lakini mama hajaniambia chochote kwamba umeolewa, shoga nimekupoteza.
Yaani mimi wala simlaumu mamako. Kazeeka, ni mzee. Lakini sasa kwa vile nimekukuta hapa, twende ukapaone kwangu.
Shoga, naona kama muda umeenda.
Ah, hebu usifanye hivi, usifanye hivi.
Kweli.
Mkuwa muungwana basi. Harusi umekosa hata kwenda kuona kwangu ninapoishi.
Kwa vile umetaka. Twende.
Twende basi.
Sina budi.
Na wewe naye. Karibu shogangu.
Aya shoga, asante.
Karibu.
Asante shoga yangu. Wow.
Karibu mume wangu. Huyu hapa ni shoga yangu. Anaitwa Irani.
Okay.
Irani, huyu ndio shemeji yako.
Oh, shem. Ambie shem.
Safi, karibu.
Asante shem, nafurahi kukuona.
Sasa mke wangu, huu muda tangu ulivyoniaga unakwenda huko dukani mpaka sasa hivi sasa nimekaa peke yangu hapa.
Unajua nini mume wangu? Ukikutana na mtu ambaye umeasiana naye njiani, tulikuwa tunasalimiana na Irani. Irani, nikakuletea kinywaji gani?
Maji shoga yangu, lete
Maji tu. Basi ngoja nikakuletea.
kichoshe, sinajua tena.
Mume wangu na wewe.
Mimi mke wangu muda wote nipo na wewe hapa bwana. Kinywaji changu nadhani unakijua, ila usijali sana, hata baadaye tunaweza kuongea.
Basi sawa.
Ukaribu kati ya wewe na mke wangu ni wa muda mrefu sana ama ni wa hivi karibuni?
Karibu.
Asante, asante shoga yangu.
Alafu sasa mume wangu, nige basi hela nikasuke hizi nywele maana natisha.
Lakini mke wangu si uliniambia mpaka sherehe ikikaribia yule shoga yako ndo utaenda kusuka.
Nimechoka kuwa hivi bwana.
Basi sawa, nitakupa mke wangu. Usijali, sawa.
Basi sawa.
Si unajua vile ninavyokupendaga.
Ewe.
Abe.
Asante kwa maji, nafurahi kumuona Shem, ila naomba niwaage.
Mbona mapema hivyo?
Ndio, lakini nakumbuka nilikwambia kuna sehemu na wahi.
Irani, hutaki hata chakula wewe.
Siku nyingine.
Basi mume wangu, acha nimtoe.
Basi sawa, hamna shida, ila usichelewe bana.
Asichelewi, namtoa tu.
Unajua tuna jambo letu leo. Da, mpeleke basi wewe.
Basi sawa.
Shem. Nafurahi kukuona shemeji yangu. Ila acha tu mimi niende Shem.
Karibu sana.
Shem.
Jisikie huko nyumbani eh?
Twende shoga.
Jamani.
Yaani ni bora nimekuona msichana mama.
Poa, mzima wewe?
Mzima sio?
Mimi mzima.
Helen, kuna kitu nikuulize.
Kitu gani hicho?
Juzi nilikuona na Hairan. Hairan ni nani yako?
Irani mimi rafiki yangu.
Rafiki yako. Shoga yangu nikwambie kitu.
Hairan haoni kichaka, anataka kujisaidia. Upo sasa, muangalie mumeo kwa jicho la pili, utapotea na utapoteza kipendacho. Sawa? Hivi ushampeleka kwako tayari?
Ndio, nishampeleka mpaka kwangu.
Kakutana mumeo?
Ndio.
Hey. Eh. Nipo nimepata mkono.
Hivi wewe umemjuaje Irani kama ana hizo sifa ambazo unaziongea? Maana wewe ni umbea, ukisikia umbea ndio huo hapo.
Pole sana. Tena pole, nakupa pole. Yangu ni haya, mimi nimalize, sina mengi. Ila ndio hivyo, mchunge mumeo.
Ah, sawa. Asante kwa tambi.
Wewe mbona mbea kiasi hicho mdogo wangu?
Wewe nini? Mbea kiasi hicho kwani uongo? Uongo?
Haya mwenyewe akienda kuambiwa.
Mimi namuogopa. Hebu ushauri kuona mimi nikamwogopa mtu hapa mtaani? Hebu niachage mimi na wewe.
Haya subiria uone.
Ah, mama mtu.
Ashika maji.
Hapo tu mimi ndo unaponiuaga mke wangu.
Eti.
Alafu mke wangu, hivi yale masuala ya kikoba yamefikia wapi?
Unajua nini mume wangu? Nilulizia. Wakasema ya kuwa wiki ijayo, wiki ijayo ndo tunavunja.
Okay.
Unajua nini mume wangu?
Yeah.
Leo wakati nipo zangu ndani, yaani kuna simu nimepokea kutoka nyumbani imenishtusha kidogo.
Yeah.
Nimepokea taarifa kuwa mama yangu anaumwa sana.
Yaani unamaanisha kwamba mama anaumwa sana?
Mama anaumwa sana. Tena zaidi ya sana. Kinachoniumiza haswa, kama unavyoelewa, nyumbani mama yuko peke yake, hana hata msaidizi. Mtoto wa pekee ni mimi.
Sasa mke wangu, kwa nini hukuniambia mapema? Kwa sababu unajua sio swala la mzaha hiyo.
Kama unavyojua mume wangu, sawa yule ni mama yangu, lakini napiga picha hapa nyumbani tuko si wawili tu. Ya, endapo ningechukua maamuzi haraka haraka kwenda nyumbani bila kukuaga, ningekuachaje?
Ah, mimi mke wangu sina mashaka na wewe. Cha msingi wewe itabidi uende ukamtazame mama, sababu nadhani unanijua mimi siwezi kukukatalia kabisa.
Kweli mume wangu?
Yeah.
Jamani, wow. Yaani mimi nakupendea hapo tu. Yaani tuongea mwanzo nilikuwa najiuliza, je, kweli nitaruhusiwa mimi kwenda kumwangalia mamangu, kwenda kumuuguza mamangu?
Ah, unajua mke wangu, mama yako ni mama yangu pia.
Ndio.
Kwa hiyo anapougua mama yako ni sasa ameugua mama yangu. Kwa mimi ni nani nipinge? Chengine cha kukumbusha, ukifika nyumbani kwa mama uhakikishe unanijulisha ili nitambue hali ya mama inaendeleaje.
Ehe. Ehe. Ndio.
Alafu pia kama nitapata likizo ndani ya hizi siku mbili tatu, itabidi na mimi nije nimuone mama.
Ndio. Da. Yaani nitashukuru na mimi pia mamangu atashukuru.
Basi kajiandae mke wangu.
Ila nitakumisi hatari.
Ah, utashinda mimi mke wangu, mimi ndo nitakumisi sana.
Da.
Unadhani nitapata tena mtu akunipa maji kama hivi?
Umeona eh?
Basi kajiandae.
Basi sawa mume wangu. Acha niende.
Ah, mke wangu stuli au ndo tayari tena ushaanza kuniachia majukumu?
Ah, si unajua tena mawazo
Ila mke wangu nitakumisi.
hata hivi nitakumisi.
Haya.
Haya.
Okay.
Ha, mama, yaani umenishtua. Mamako mgonjwa, aumwa, yuko hoi tabani. Kumbe ni mzima na soko kupendeza huko.
Yaani ungenikuta hiyo hali nilivyokuwa nayo hapa. Leo ni siku ya ngapi? Leo nina siku ya 4 tangu ninywe hizi dawa. Eh? Unafanya tena majidawa yote haya. Majidawa ya macho haya yote. Leo niambia mimi nilikuwa siumu. Haya yote majidawa ya macho. Mada tumbo lilikuwa la gesi.
Basi yatosha.
Maparacetamol, eh? Leo niambia nilikuwa siumu.
Yatosha. Ah, yani ni juu ya taarifa ambazo nimepewa, nimeambiwa kuwa mama yako yuko hoi sana.
Najikaza tu. Mpaka miwani ya kusomea hii nimepewa. Hii ya kutembelea. Waniambia nilikuwa siumu.
Basi sawa, tuachane nayo. Nashukuru Mungu, yani nimekuja nimekukuta ni mzima. Mimi nilidhani nikija nitakukuta uko hoi kitandani.
Sasa mama nikwambie. Hivi vyote unavyoviona shilingi 50,000. Eh? Wana kikundi wenzangu wamenidhamini, wakanipa, nikaenda hospitali kutibiwa. Hapa mama nadaiwa 50.
Kwa hiyo hizi dawa na matibabu zote ni 50,000.
50 tu mwanangu.
Kinachotafutwa mama, pesa zinatafutwa eh? Uzima wa mtu ufanyaje?
Utafutwi.
Hautafutwi. Kama umetumia dawa sasa hivi ni mzima umepona, nitakugaia hela.
Namshukuru Mungu, nashukuru sana yani.
Sawa, nitakugaia hela. Aya, pesa hizi hapa. Tumesema 50,000 eh?
Sasa shilingi 50,000 tu yeye mwanangu, na wewe waondoka.
Hey.
Eh? Kwa hiyo hata vijilishe nisipate.
Kwa hiyo nataka tena nikuongeze pesa nyingine.
Mwanangu, sasa nitaishi vipi hapa? Nitaishi vipi na mimi natoka kwenye kuumwa?
Sawa, ndo raha ya kuzaa hiyo. Sasa hela yangu yote mimi ni kwa basi, shika hii 50,000 na 100,000 mimi nimekuachia hizo.
Haya, hamna neno. Ubarikiwe mama yangu.
Na usimsumbue tena mume wangu, sijui kumpigia simu, oh sijui na shida ya nini. 100,000 nimekugaia. Unajua tukaa wapi kwa hivi.
Ubarikiwe.
Basi sawa. Acha mimi niingie huku ndani maana nimechoka.
Pumzika baadaye uende zako.
Sawa.
Na miwani pia nilemelea. Hapa nimeshapata hela kupeleka marejesho. Niko nadaiwa. Nilikuwa nadaiwa kila kona. Nifanyeje nisijitie ugonjwa? Nashukuru jamani, kuzaa ni mali. Asante. Ningepata wapi mizi hela? Peleke hela za watu.
Oh, shemu. Niambie shemu.
Safi.
Za uzima.
Nashukuru bwana, karibu sana.
Asante shemu, kicheki.
Sisi tupo bwana, sijui kutokako.
Safi.
Naona uko matembezi kidogo.
Niko matembezi. Shoga yangu yupo?
Ah, huyu rafiki yako yeye aliniaga hapa anakwenda kwa mama yake kumuuguza. Sasa kwani wewe huna mawasiliano naye?
Sina mawasiliano, nimepita tu hapo nikasema ngoja niingie niwasalimie hawa.
Yeah. Basi ndo kama hivyo. Karibu ndani.
Ah, shemu napita tu.
Kwa hiyo hapa nyumbani kwangu wewe huwezi kuingia kama shemeji rafiki yako hayupo eh?
Hamna shemu bwana, siku nyingine sinajua shemeji.
Ah, karibu ndani bwana. Karibu uje upate hata maji.
Haya shemeji.
Karibu sana.
Asante shemu. Asante. Atarudi leo kweli?
Au kwa mawasiliano ndio wewe tulivyowasiliana mimi na yeye. Yeye amesema kwamba atarudi kesho ama kesho kutwa.
Oh.
Kwani wewe hujawasiliana naye kabisa?
Ah, sijaongea naye, yaani nilipopita tu hapo mtaani nikasema ngoja niingie nimpe hai. Hivyo tu.
Ah. Basi haya, karibu sana.
Sawa shemu. Mimi ngoja nikuage pate kuondoka, siku nyingine Mungu akijalia inshallah nitakuja. Tamkuta wote tuko pamoja.
Basi hamna shida.
Haya. Aya shemu.
Ah, Shem. Shem.
Mume wangu Iran, ni kitu gani mnafanya?